Anasema mkitekeleza neno la Mungu, ukitamka kitu malaika, ngoja niseme, amri mkuu wa jeshi la Tanzania akisema wewe mwanajeshi njoo, anaenda. Mkavamia mahali fulani, wanaenda. Neno.
Amen.
Malaika wako chini yetu.
Amina.
Mungu ametupa heshima kuliko malaika. Malaika wataenda pale getini kwako, wataenda kwenye ofisi zako, wataenda kwenye ndoa yako.
Amen. Amina.
Wakati wanakuja kukuvamia, wanakuta malaika wamekaa. Wanamwambia hapa tuna assignment ya kuingia hapa. Tuna assignment ya kukaa kwenye ndoa. Tuna assignment ya kufungulia jamaa kazi. Hata kama kaburi imesema ikutaki, malaika wataingia, watasema kuna jamaa ametuagiza tuje kufungua kazi hapa. Ametuagiza kufungua malango ya kazi hapa. Wakutake wasikutake, mbingu ikikukubali, mbingu ikikukubali, utapita kibabe, utapita kibabe.
Amen. Hallelujah. Yes.
Mwanamke hebu njoo. Hebu umekuwa ni mama. Panda panda hapa. Angalia huko. Unaona udada? Nataka tu nitoe nini? Juzi kwanza juzi ndo niliona mambo yako. Umeambiwa? Umeambiwa? Nachukua na wewe. Sijakupigia simu. Mama, mtoto wako ndio huyo hapa. Yuko wapi? Mama. Ah, mama huko. Ndio binti yako huyo hapa. Ndiye amependeza kama wewe. Ai. Eh? Eh? Zaidi yako. Ni haki yapendeze zaidi yako maana bado kabichi. Mnamwona binti? Ngoja niseme tu kitu. Mnamwona binti? Ndio juzi nilikuwa nasema hapa ibadani, alikuja hapa. Si nimeona matatizo yake juzi? Eti mwanangu. Juzi niliona huko kwenye shida ya kichwa kubwa.
Kweli ndo nilikuwa ninaumwa na nilikuwa naumwa na kichwa.
Eh? Eh? Ulikuwa unaona kichwa? Angalia, mimi nilikuwa ibadani hapa, waliokuwepo Ijumaa. Mimi nilikuwa ibadani. Haukuwepo, ulikuwa wapi?
Niko
Ulikuwa chuoni. Mimi nilikuwa hapa ibadani, mama yake yule. Mama simama. Nilikwambia juzi, nilikwambia namuona binti yako ana matatizo ya nini? Ndivyo nilivyokuambia ya kichwa. Nikakwambia naona tatizo liko chini ya kitofu. Nilikwambia hivyo.
Ndio.
Ngoja mdhibitishe nguvu ya unabii. Mama, nilionyeshwa nikiwa hapa una tatizo la kichwa. Eh, ni kweli? Ulikuwa ni kweli, lakini pia nikaona mashambulizi. Kuna wakati tumbo linakuvuta. Nasikia maumivu chini ya kitofu.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Sema basi haraka. Mimi sikutongozi. Ni kweli?
Ni kweli.
Haujanipigia simu, sijaongea na wewe. Unanielewa?
Ndio.
Hujanipigia simu, sijaongea na wewe. Ni kweli?
Ni kweli.
Sijakupigia simu. Sasa tuache na hiyo mada. Hii ni ile ya Jumatano, nitakusaidia tu. Sasa huyu alipokuja hapa kanisani, nataka nifundishe nguvu ya neno. Alipokuja huyu dada kanisani, alikuja hakuna mtu anayemfananisha hapa. Unaona mkono? Huu mkono ni kama ndio ilikuwa shingo yake. Huu hapa. Shingo hii. Huyu dada alipokuja hapa, ukiangalia huvu kaisha. Anafaa pullet, inaitwa pullet au sijui pullet au sijui pungu. Na makoti. Nataka tu nikufundishe nguvu ya neno. Ninaweza nikakutamkia kitu hapa na ukaona kesho. Wangapi wanasema tamka tupokee kwa jina la Yesu? Angalia, sasa hivi mpaka unapaka rangi kucha. Wow. Sikiliza. Alikuja hakuna mahali hajapelekwa. Aliisha. Nikamwambia hivi, nataka uwe msichana. Urudi kwa handsome. Amekuwa handsome ajawe handsome. Mpaka wengi vijana ambao mja wako doeni macho. Amekuwa handsome ajawe handsome.
Amekuwa.
Baba na mama yake wamekata tamaa. Juzi nimesikia alikuwa akipelekwa hospitalini, daktari anapima kwanza virusi vya ukimwi. Kwa sababu nywele zinanyonyoka nyonyoka, kwa hiyo dalili zote za ukimwi zipo. Kwa hiyo kila wakienda pima ukimwi. Lakini ukimwi hamna, pima ukimwi. Eti mwanangu, nataka nikufufue. Nilishakutamkia wakati huo, nataka uende chuo. Nakumbuka nilipokuambia, nataka uende chuo, alafu la pili ufike mahali uite mwanamke na upate kazi na uje ubebe, utakuja kunibeba eh? Utanikumbuka na mimi? Eh? Utanikumbuka na mimi? Utakumbuka ile kanisa? Eh? Alafu usipite shortcut na tochi. Nataka nile keki yako mimi. Nile keki yako mimi. Si mama, si ulimkatia tamaa mtoto wako?
Jana kuna mchawi mwingine akaniambia, "Oh, unatua." Mwingine huyu, sio yule mwingine. "Oh, unatua." Tena waangalie. "Unatua Elisha. Unatua. Tunaona watu wanaponywa. Umeharibu vitu vyetu." Mwingine huyu.
Wafe!
Wafe wasife.
Wafe!
Wadondoke wasidondoke.
Wadondoke!
Nataka wanangu, yani hebu angalia mwenzako mwambie nataka mpaka mwezi wa 12 nisimama hapa nishuhudie kitu kikubwa ambacho Bwana ametenda. Hebu sema nishuhudie kitu kikubwa Bwana ametenda.
Nishuhudie kitu kikubwa Bwana ametenda.
Kama sio nyumba ni afya. Kama sio afya ni toyo.
Amen.
Kama sio toyo ni katekesi yako au gari yako. Kama sio gari ni nyumba inapauliwa sio ziko chini. Kama sio nyumba ni biashara kubwa tayari unafanya unatembea. Mbinguni tutakwenda lakini hatuendi masikini.
Baba.
Ngoja, eti mwanangu. Hebu niambie, ulikuwaje mwanzo? Ulifika stage gani?
Yaani niliumwa sana, yani sijui hata nielezeje.
Na sauti hiyo sasa baba wewe acha. Aya,
Yaani niliumwa, niliisha.
Uliisha. Haielezeki.
Yaani siwezi hata kuelezea. Yaani sitaki hata nikumbuke.
Utaki kabisa, hata hutaki kusemekana ni wewe huyu.
Yaani sitaki hata nikumbuke kabisa.
Hata kukumbuka huku hutaki.
Hapana.
Lakini ni muhimu ukumbuke, maana Bwana leo unatoa ushuhuda. Na wengine hapa wanafunguliwa na kuna kitu nataka nimjenge mtu mmoja anayesikiliza hapa. Hebu toa, hebu eleza ulikuwaje na sasa hivi ukoje ili utangaze matendo. Daudi akasema nitakufa ninasimulie matendo makuu ya Bwana hekaluni mwake. Haya ndio unashuhudia mwanangu mbele umati wa watu, na unaposhuhudia kwa Bwana anafanya zaidi. Si ndivyo jamani? Hebu eleze mwenzako na ambaye hakujui.
Yaani mimi niliumwa kisukari. Niliumwa nikakonda, yani nilikonda.
Kwisha habari
Yaani mpaka mishipa ya huku ikawa inaonekana kabisa ya kijani. Yaani ya kijani.
ya kijani mishipa.
Kuna kipindi ikafika kabisa nimekonda alafu tumbo linakuwa kubwa, yani mpaka watu wakawa tumbo linakuwa kubwa, watu wanasema mimi mjamzito.
Unakonda alipo tumbo yani kama mjamzito. Na kama wale watoto ambao wamekula chakula wamekuwa mangiti ya nyati.
Watu wengine yaani hivyo hivyo.
Hujawahi kuona watoto ambao sio wanasemaje kwa Masai ile nani? Yaani mtoto huko anakonda, huko anakonda, huku kashako okay.
Kama vile
Kama una kashako. Yaani huku umenyonyoka, huku umenyonyoka, huku, huku, lakini tumbo
alafu tumbo linakuwa kubwa. Tumbo linakuwa kubwa. Mpaka nikawa naogopa kutoka nyumbani. Watu wengine wanasema mimi mjamzito, mara wengine wanasema naumwa kwa sababu nimetoa mimba. Nikiwa yaani naogopa kutoka. Nikienda sokoni watu wananifikiri mimi mjamzito, watu wananishangaa. Sasa kuna mama jirani yetu sasa hivi hayupo, aliondoka. Akawa ananishauri nije huku kwenye maombi. Sasa nilikuwa tumbo linanisumbua, kwa hiyo nikishakula tu nakosa amani, sitamani kabisa kutoka, nakaa tu nyumbani. Sasa siku mama akaniambia leo lazima uende maombi.
Leo lazima uende kwenye maombi. Kabla hujaja hapo ulienda wapi na wapi?
Nimezunguka kwa manabii, yani Arusha karibia nzima, hamna nabii sijaenda.
Arusha, ukisema Arusha karibu nzima
Yaani karibia Arusha kwa manabii wote wa Arusha hii nimezunguka.
unasikia tu nabii umeingia.
Yeye kila naposikia nabii yule
Na wanakuambiaje hao manabii? Usiwataje majina lakini watumishi wa Mungu.
siwataji. Hivyo wananiambia utapona, utapona. Sasa nikawa naona siponi.
Uponi.
Nikawa naona siponi.
Na hospitali wanasemaje?
Sasa nimekata tamaa hospitalini, nikifika kitendo cha kwanza napimwa ukimwi. Naambiwa nikapimwa ukimwi.
Ukienda kwanza unapimwa ukimwi. Kila ukienda kwa nini wakupima ukimwi?
Naambiwa napimwa ukimwi. Sasa dalili zote ninazo, nywele zimenyonyoka,
Za ukimwi. Nywele kunyonyoka.
Nywele zimenyonyoka ni kama za paka.
Paka. Umewahi kuona paka? Nywele zinadondoka kama za nini? Za paka. Wanakupima lakini ukimwi hamna.
Sasa ukinipa majibu yale naona negative. Sasa sema hivi negative ni kwamba ni unao au sasa nakuwa nachanganyikiwa kusema Mungu
Yaani unajiuliza negative ndio kuwa nayo.
au sina. Sasa Mungu jamani, mimi nimepata wapi ukimwi? Sasa ni mama akaniambia siku lazima uende leo maombi. Sasa Mungu wangu, mimi nikienda huko maombi, si ndio nitaenda kuumwa kwa kabisa. Maana kwanza nishakata tamaa, maana nilizunguka sasa Bila msaada.
Umezunguka kwenye makanisa.
Nikaa nikikaza zingine nalia, nalia namwambia mama mimi si bora tu nife, maana sasa naona kama wazazi wangu wamechoka, yaani nawachosha wazazi wangu.
Umeshajikatia tamaa. Umeshajikatia tamaa.
Nikasema Mungu, hivi si bora tu nife. Maana mimi masaa yote mwili hamna siku nakaa hivi sina maumivu mwilini. Yaani nakaa mwili unauma, hamna siku siumwi. Kila siku mimi ni wa kuumwa wa kuumwa. Sasa nikasema ngoja niende, nikaja. Kipindi kanisa iko kule chini.
Tulikuwa kule chini.
Nikaja siku maombi.
Ukaja. Siku maombi sasa umekuja.
Sasa nikaa nalia kwa uchungu, nikasema Mungu jamani nione basi na mimi.
Nione basi na mimi.
Nimezunguka nimechoka, nikaa naomba yani kwa uchungu, nalia kwa uchungu.
Umezunguka kwa uchungu. Mwanangu umezunguka sana, lakini leo Bwana atakutana na wewe kwenye madhabahu. Sijui kama kuna mtu mmoja anaamini atakutana kupitia ushuhuda huu. Ninatamka tatizo lako lijibiwe leo. Ninatamka Mungu akutane na wewe leo. Hebu sema amen.
Sasa mtumishi akaniita, ukaniita hapo mbele, ukaniombea, ukaniambia usiku inayofuata
Nikakuita mimi. Nimekuita nikakwambieje? Siku ya kwanza ulikuja sijakuita. Siku ya pili?
ukaniambia nije na mama. Sasa nikaja na mama.
Siku ya kwanza, hebu eleza tena. Siku ya kwanza ulikuja?
Yaani nilipokuja siku ya kwanza uliniita pale mbele, ukaniambia mama yuko wapi? Nikakwambia sijaja naye. Ukaniambia siku inayofuata ya maombi nije naye. Sasa nilipokuja ukaniombea, ukanikumbatia, ukasema nachukua ukaniambia nachukua matatizo yako.
Nimekukumbatia mwanangu. Mimi nimekukumbatia wewe.
Ndio.
Mimi ni mtumishi. Wakati umeisha. Nasema naona kifua umesukuma na huku na huku. Wakati huu unaweza ukambeba na mkono moja. Mama, ni kweli mama? Ni kweli. Ni kweli mama? Hebu waambie ni kweli.
Alikuwa ameisha kweli.
Mpaka mifupa.
Mifupa kabisa.
Ikawaje baada ya kukuita?
Ukaniita, ulionipatia, ukasema unachukua yale matatizo yangu yote. Hapo ukanitamkia ndani ya miezi mitatu.
Nikasema neno kwamba ndani ya
Miezi mitatu.
miezi nini kitatokea?
Mitatu utarejea kwenye hali yako ya kawaida.
Hali yako ya kawaida.
Na kweli namshukuru Mungu, ndani ya hiyo miezi mitatu
Ndani ya miezi mitatu
nikaanza kurejea katika hali yangu ya kawaida.
afya ikarudi.
Karudi.
Nimetamka neno kwa binti huyu na nikafanya kazi ndani ya miezi mitatu. Kuna mtu mmoja anaamini hapa, ninaweza nikasema kitu na Bwana akathibitisha. Nataka mtu mmoja anayesema leo Bwana sema kitu na mimi nipokee. Nataka mtu mmoja anayesema napokea mitaji, napokea heshima, napokea afya, napokea.
Amen.
Can you imagine? Tungesema ni mambo ya Mungu. Mungu yuko hapa. Mungu yuko kwenye mambo ya kukonda. Sasa hivi si ananenepa? Si binti mzuri? Nakumbuka nilikwambia na kupeleka shule. Natamka uende shule, chuo, na utarudi na utakuja kuolewa na utakuwa mtu mwingine. Nimesema hivyo sijasema?
Umesema.
Umeenda chuo?
Ndio, nimeenda chuo.
Mwaka wa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi nimeanza diploma, nimeanza degree.
Haya. Mama, ulimkatia mtoto wako tamaa kwamba basi ni wakufa, mnasubiri kufa tu.
Kabisa.
Mnasikilizia tu saa yote atakata roho.
Yaani ikisikika eti watu wakilia inasemekana kwa Ephraim.
Yaani watu wakilia majirani wanasema ni yule mtoto ameondoka. Mungu anafufua, hafufui.
Anafufua.
Jamani, hii ushuhuda sijaigiza. Maana kuna watu labda nasema labda amenunuliwa huyu. Hapana, ni kitu live. Hata baadhi yenu hapa mnamfahamu majirani. Si mnamfahamu? Alikuja binti huyu ni mara ya kwanza akapita kwenye sadaka, nikamwangalia nikasema Mungu wangu nini? Mungu ananionyesha roho inayomtafuna na maneno aliyotamkiwa. Na halafu roho hii imekaa ndani yake ili hao wazazi wachafuliwe. Nikaona maneno machafu juu ya wazazi wao, na ndio maana nikamwambia mwite mamako na babako. Maana Mungu alionyesha wanachafuliwa kwamba kinachomuua huyu ni majini ya baba yake. Na kwa hiyo hawa wameruka pia, walikuwa kwenye wakati mgumu kwamba wanamtoa mtoto wa kafara. Sasa kama ingekuwa ni majini yao, huyu angepona. Nilitamka neno miezi mingapi? Huyu hapa yuko hai, hayuko hai?
Yuko hai.
Ni binti mzuri, hayuko binti mzuri?
Ni binti mzuri.
Yuko vizuri.
Tamani wewe kijana, acha macho mabaya. Mwanangu, unatakiwa utoe maisha yako kwa Yesu asilimia kubwa. Tena natamani mimi nifunge harusi yako hapa.
Amina.
Mama, unaamini utakula keki ya mtoto wako? Eh? Eh? Lakini ulikuwa umekata tamaa.
Naamini kabisa. Nilikuwa nimekata hivi mguu.
Alafu wewe unakuja kuja unakata mguu. Why? Kwa nini? Saa ya matatizo ndo mnamkumbuka Elisha. Saa biashara imechanua, mchungaji hana kazi. Saa mambo yametiki, hana kazi. Saa mateso, mchungaji. Hivi mbona msinikumbuke kwa mema jamani? Mbona mnikumbukaje kwa mema? Mtu mmoja akasema Elisha wanapata raha, hatupati raha. Yaani si shida tunazopata tunapata shida, yaani wanakuja kwetu wanakuja wanaleta shida matatizo. Unakuta mtu usiku amegombana na mke wake usiku saa 7. Mchungaji, nisaidie mke wangu hapa ananipiga kofi usiku. Tunaleta matatizo. Na ndio tumeitiwa. Lakini nikumbukeni pia kwa mema. Usinikumbuke tu kwa shida. Si ndivyo jamani? Alafu ukitaka muujiza udumu, ukishatendewa ikibidi zama kwenye ile madhabahu. Ile madhabahu iendelee kukutendea mema. Watu wengi wanapotendewa wanarudi nyuma. Wakishaguswa ndio wanatafuta nini? Ndio Yesu akasema pepo, tatizo likishatolewa ndani ya mtu linakimbia, likikosa itaenda mahali zimetolewa, itaenda unafikiri imeisha. Kumbe adui anayekumaliza hajafa, anarudi tena. Atakukuta umejisahau, ndiye anakumaliza hapa hapo. Ndio maana kuna watu nimewaambia shida zinakuja kurudi, hata kupona tena haiwezekani. Mama amebeteka. Lakini akili unakuta bado ile nguvu ile madhabahu inakulinda. Ndio maana kuna umuhimu wa kuwa sehemu moja na kujiunganisha na madhabahu. Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Kuna watu wanaelewa mahali hapa?
Amen.
Sasa hivi umekuwa binti mzuri, umependeza jamani, mpaka Yesu jamani, Yesu ni mzuri. Siamini. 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 Sasa unaelewa? Sasa sikiliza. Adui ameshapigwa. Ndio maana nakwambia ni muhimu mpe Yesu maisha yako. Unaelewa? Na ujitoe kwa Yesu. Usiwe tu mtu wa miujiza. Muujiza ni sawa. Yesu akasema wasipoona ishara ya miujiza hawataniamini. Mtu anapoona Mungu anamtendea, anatenda, huwa wanajitoa kumwamini. Lakini wanapomwamini wakitendewa hawaendelei na huyo Yesu. Ni watenda miujiza. Ukitendewa zama kwa Yesu. Maandiko yanasema wanawake kadha wa kadha waliotolewa pepo walimhudumia Yesu na mali zao. Maana yake walikuwa na Yesu, hawajamwacha tena. Usiache madhabahu. Usimwache Yesu. Halo? Kuna mtu anaelewa jamani mahali hapa? Sasa mwanangu, hapa chini ya kitofu hapa ninaona unavutwa, kuna kitu kinakuvuta. Kuna kitu kinakuvuta.
Ndiyo.
Alafu chini ya kitofu unasikia kuna vitu kama vinakuchoma choma wakati mwingine. Sio kila saa, kuna wakati kinyanyuka unasikia inakuchoma.
Ni kweli.
Damu ya hedhi unaona?
Kuna kipindi nilikuwa sioni. Nikaja wakaniombea nikawa naona.
Wewe ulikuwa umekuwa marehemu. Uliisha. Aliisha. Unaweza ukaona period yako inatetemeka. Eh? Ni kweli? Mwanzoni ulipokuja hapa walifunga, baada ya kukufufua walifunga na hedhi yako. Ukawa uone siku, si ndivyo? Baadaye ukaniambia uone, nikakwambia utakwenda kuona. Si umeona? Okay. Na sasa hivi hapo ulipo ninaona chini ya kipofu kuna wakati unaona hedhi, alafu inapitiliza siku nyingi. Alafu unakuwa kwenye matatizo makali. Alafu kichwa kinakuuma. Eh?
Ni kweli.
Ni kweli. Hivi tumeongea mimi na wewe?
Ndiyo.
Tumeongea mimi na wewe?
Hapana.
Yaani umenieleza haya ninayokuambia?
Hapana.
Eh?
Hapana mchungaji.
Sasa mimi najuaje kwenye nani, kwenye chupi yako kuna nini? Eh? Hii nakwambia ili uamini upandishe kiwango cha imani. Maana hili ni tatizo kubwa. Umeelewa? Umeelewa? Uko tayari nikusaidie?
Ni kweli. Nipo tayari.
Uko tayari nikusaidie? Kabisa. Utanipa pochi nile? Utanipa kwenye pochi yako nitapata. Shuka chini, shuka chini. Jamani, siku na udada. Juzi Ijumaa ndo naonyeshwa mambo yake nikiwa hapa kanisani. Yeye yuko chuoni. Naonyeshwa mambo yake, matatizo yote. Anaumwa kichwa. Siku hizi nimekuambia upige. Wangapi walikuwepo Ijumaa? Wakati namwambia mama piga simu, piga simu. Wangapi walikuwepo Ijumaa? Mlikuwepo eh? Wakati namwambia, si nilikwambia mama piga simu.
Baadaye ukaniambia ni kweli. Leo mwenyewe sana anathibitisha kwamba ni kweli. Si mhusika huyo hapa. Kuna mtu anasema, sasa babu umeonaje? Nataka nikupe macho. Nikugawie? Wangapi kwa niwagawie macho? Una imani nikugawie? Sasa utaona vitu vya ajabu. Wangapi wana imani wagawie macho kweli? Anyosha mikono juu. Sasa macho yangu mtamaliza. Si hapo mawili tu. Mama, nilionyesha tatizo ambalo nakufukuzia ili kukwamisha ndoto ya maisha yako. Lakini afadhali umekuja. Nataka nikuvushe. Lakini mpe Yesu maisha. Umeelewa? Ikibidi ili uvue kila kitu. Mama njoo. Kwa chini dada. Fikiri mara moja. Nipe. Amen. Shalom. Shalom. Wangapi wanasema baba leta maombi? Mimi ni rungu, wewe ni rungu na silaha za vita vya nani? Uko tayari leo ukatumike kama rungu? Ukawaponda waliokuponda?
Wanaoshindana na Bwana watapondwa kabisa. Aliyekupiga na magonjwa tunampiga na magonjwa. Aliyekupiga na maradhi tunampiga na maradhi.
Amen.
Wangapi wanasema tamka jambo likatokea?
Amen.
Wangapi wameshaamini nguvu ya neno? Neno nikitamka litatokea.
Amen.
Sinaelewa sasa?
Amina.
Wangapi wako tayari niwaite niwatamkie nguvu ya neno? Wanaamini litatokea?
Amen.
Mnaamini?
Amen.
Mnaamini?
Amen.
Mnaamini kitamka kitu mtapenya kila mlango na hakuna atakayewazuia?
Amen.
Unaamini?
Amina.
Wangapi wanaamini?
Amen.
Okay. Hebu sema neno.
Neno.
Unaona Helen amependeza siku hizi, amekuwa malaika angel. Neno tu nimemtamkia.
Amina.
Mambo yamenyoka super.
Amen.
Helen, hebu nyanyuka, funga mkono. Nakupenda mwanangu. Funga mkono.
Amen.
Amependeza. Mwenzako yuko wapi? Mbona umleti siku hizi? Eh? Anakuja Jumatano. Okay. Ndio Yesu anawataka. Angalia. Mtu kunywa kreti ngapi? Mbili kwa siku. Kwa siku eti hapo. Anakuja anapiga bia ngapi? Kulikuwa unapiga kreti ngapi? Sasa hivi ni ushuhuda mwanangu. Unapiga ilikuwa 300 au 5 au kreti moja?
Kreti moja.
Kreti moja kwa siku au mbili. Kuanzia asubuhi mpaka jioni amemaliza kreti yote. Tap. Alafu anakuba kuna mtu anamtumikisha, anatumia nyota yake. Anaingiza vitu. Sio hapo. Siku nimeomba hapa nikamtamkia neno kwenye ibada, anaenda kukuta anayetumia nyota yake, anamwambia nisamee basi. Unajua natumia nyota yako hele. Alafu nampenda akamjibu vizuri. Sasa kama unatumia mbona unipi hizo hela? Nakula mwenyewe. Watu wanatumia nyota maisha ya watu kuvuka. Alikuja nikamtamkia neno moja kuanzia leo tu ya kunywa pombe akata. Neno likakata kule. Angalia wanafiki.
Amen. Amen.
Uko tayari kutamkia neno na mamlaka leo?
Amen.
Uko tayari kutamkia neno na mamlaka leo?
Amina.
Sasa sikia, sikia. Andika unachotaka Bwana kaonekane wiki hii. Right now. Take your paper right now. Andika sasa hivi. Andika kitu hiki. Nimesema shika karatasi. Sema nataka kwenda kuona vitu. Au wengine wananiangalia hata usiniambie baba mambo yangu. Sikwambii ng'o, nakupa neno litakaloleta vitu kwa kwenye maisha yako. Chukua karatasi chako. Andika unachotaka. Unaumwa, andika kwamba naumwa. Una mtu amepotea, andika kwamba nataka arudi. Una vitu umepoteza, andika kwamba nataka vionekane. Andika unachotaka sasa hivi. Kama hujui kuandika, tafuta mtu anayejua kuandika alafu andike chako. My Lord. Andika chako. Kuna watu hawajui kuandika, msogelee anayejua kuandika. Ninakutukuza viumbe vyote vinakutukuza ni wewe. Andika chako. Unaumwa, andika kwamba naumwa tumbo. Unaumwa kichwa, andika kwamba naumwa kichwa. Yaani nataka niseme sasa hivi mnaacha hapa. Now. You are here. Sasa hivi. Wanakuinua Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Niwe. Kuna mtu anakusumbua, mwandike. Wanakutukuza Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Weka mikono juu watu wote, kama umemaliza weka mikono juu. Weka mikono juu kama umeshamaliza.